Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana na maombi yetu ya awali ya asubuhi ya mfungo wetu wa siku 40 unaoendelea. Na leo tunaenda kuomba na kuzishughulikia prayer point zetu ambazo Bwana ametupa. Na prayer point yetu inasema, E Bwana, mwaka huu 2022 panua wigo wa kumiliki kwangu, iongeze mipaka yangu. Au kwa Kiingereza wanasema enlarge my territory. Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa 9, maandiko yanasema, na wa 10, maandiko yanasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungalilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Lakini pia tunaona katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 24, maandiko yanasema, kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, na kuipanua mipaka yako. Hiyo ni ule mstari wa 24a, kwamba Bwana anaenda kuwaondoa adui, halafu anaenda kuipanua mipaka yako. Sasa tunaenda kuangalia Yabesi aliomba maombi gani, lakini pia Mungu anasema nini katika kitabu cha Kutoka, kwamba Yabesi aliomba hozi yake, kwamba apanuliwe wigo wa kumiliki kwake, aongezewe mipaka yake. Lakini pia Bwana akamsikia Yabesi na maombi yake, akaongeza kumiliki kwake. Tunaona katika kitabu cha Kutoka pia maandiko yanaeleza wazi ya kwamba atazitupa nje zile taifa zote, maadui wote. Halafu kitendo cha kuwaondoa maadui waliokuwa wakizuia, Bwana anaenda kuipanua mipaka yake. Unapanuliwa mipaka yako. Kuna adui wamezunguka wanaokuzuia, unapanuliwa mipaka yako. Nilishawahi kuwa mfugaji na napenda ufugaji, na mimi ni mfugaji, na huwa tunaweka fence, unazungusha, halafu katikati tunaweka wanyama. Wanyama anaweza akatembea, akifika fence anaanza kutembea tena, anafika fence anaenda anatembea tena upande mwingine, anafika fence. Yeye anaona kama siku nzima ametembea kweli, kumbe kila alipotembea kulikuwa kuna limitation, kuna vipingamizi, kuna mwisho, kuna wigo ambao unamfanya huyu mnyama asiende mahali popote. Lakini pia hata mchungaji ambaye anachunga wanyama huwa anawazuia wanyama, na mara zote upande anaokaa kuwazuia wanyama wasiende ni upande ambao kuna malisho, ambao ni mazao ya watu, kuna vitu vinono ambavyo anajua mnyama akiviona atavila. Kwa ache tu akae kula nyasi, kula nyasi, asije akaenda kula mahindi ya watu au akala vyovyote. Kwa hiyo kuna hali ya kutawaliwa na kumilikiwa katika mipaka. Kwa hiyo wale wanyama wanamilikiwa katika mipaka yao, hawawezi wakaenda zaidi ya yule mchungaji anaowachunga anavyotaka waende. Kwa hiyo watamilikiwa, wataenda. Kama anataka kwenda kulia, watasukumwa, wataenda kulia. Katika ulimwengu wa roho zipo roho zinaitwa, kwa Kiingereza zinaitwa limitation spirit. Hizi limitation spirits zenyewe kazi yao ni kukuzuia usiende mipaka, usivuke. Yaani hizi limitation spirit ni roho za kuzimu ambazo shetani huwa anazitumia kuwacholea watu wa Mungu wigo na kuwaambia kwamba hautavuka hapa. Kwa hiyo roho ya vipingamizi ya limitation ikija yenyewe ikikuzuia, kama ni kwenye fedha inakuzuia kwamba hautamiliki kiasi fulani, utaishia kiasi fulani. Kwa hiyo unajikuta wewe siku zinaenda, mwaka unaenda, unadhani una hela, lakini kumbe ukimiliki 300,000 ikiisha ndio inakuja 300,000 nyingine. Haijawahi enda 800,000, haijawahi enda milioni.
Ama unajikuta uko kwenye limitation ya milioni, kwamba unakimbia unaenda hapa, hata ufanye biashara gani upate dili gani, litaishia tu milioni. Dili ambalo lina watu ambao wameshikilia dili la milioni 2 hauwezi kukutana nao, kwa sababu zile limitation spirit huwa zinazuia watu wasikujilie, watu wenye fedha fulani, aina fulani ya kazi, mazingira fulani ya wewe kupata kazi ya fedha kubwa yanazuiliwa. Unaishia tu pale ambapo adui amekuwekea mipaka. Sasa maandiko yanasema hapa kwamba Mungu anawaondoa wale adui, halafu anapanua kumiliki kwako, anaipanua mipaka, ile mipaka anaiongeza. Kwa adui huyo limitation spirit ndio anayeondolewa. Kwa hiyo katika mwaka huu zile limitations zilizowekwa mbele yako, yale madeni yaliyowekwa kama limitation spirit kwako, kwamba kila hela unayoipata unaenda kulipia deni, unaenda tena kulipia deni, halafu unakula tena, unakopa, ukipata unalipia deni. Ni limitation zile, ni roho zimewekwa pale. Na unajikuta kuna limitation of spirit na limitation spirit za afya. Unajikuta tu wewe ni mzima kwa muda fulani, lakini ikifika muda fulani lazima umwe. Yaani umewekewa mipaka kwamba uzima wako, afya yako itaishia hapa. Baada ya muda lazima magonjwa yaje. Unajikuta tu upo tu, usipoumwa wewe ataumwa mtoto. Yaani mnajikuta tu hospitali lazima kwa mwezi lazima mtaenda. Awaye yote ataumwa, lakini lazima mtaenda. Ni roho za vipingamizi, zile spirit of limitation zimekaa kwenye afya kwamba hautavuka hapa. Sasa hivyo hivyo ni kwenye amani, hivyo hivyo kuna limitation spirit. Unajikuta una amani lakini haiwezi kaenda siku 2, siku 3, siku 4, hapana. Itaishia tu siku moja, masaa fulani una amani, ghafla masaa yale yakiisha, kuna limitation spirit ambazo zimeshikilia masaa ya wewe kuwa na furaha, muda wa wewe kuwa na amani. Kwa kunajikuta tu zitainua tu visa, aidha mme wako atanyanyuka, ataleta tu vitu fulani vya kuonyesha kwamba sio mwaminifu, basi vinaondoa amani yako. Unaanza kuona kwamba mme sio kumbe ni limitation za amani zimezuiliwa. Kuna vipingamizi, kuna wigo umewekwa. Bwana anaenda kuondoa huo wigo siku ya leo. Na tunavyomwomba Mungu mwaka 2022, pasiwe na limitation spirit kwako, pasiwe na wigo uliowekwa mbele yako. Naenda kuomba ambapo huo wigo unaenda kuondolewa na utamshangaa Bwana. Na hii imetokea sana. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea kwenye biashara yake, aambia mchungaji, yani mimi sijajua kwa nini, nikamuombea. Baada ya kumuombea akaanza kupata faida. Anakuambia sijawahi pata faida kama hii, sijawahi ingiza, toka nianze kufanya biashara sijawahi pata faida kama hii. Ni limitation zile zimemshikilia kwamba utafanya biashara lakini huvuki hapa, faida yako huvuki hapa. Kuna mwingine nilikuwa nimemwombea akaanza, mchungaji, mimi sijielewi elewi. Nikasema hujielewi? Nikamwambia wacha niombe kwa ajili yako. Baada ya kuomba tu akasema sasa mchungaji, kuna mawazo yamekuja, nataka nifanye hiki nifanye hiki. Na muda huo huo akaanza kufanya, na wiki hiyo hiyo akaanza kutangaza faida. Limitation spirit zilimshikilia kwamba asiwaze kitu fulani. Yani unawaza lakini uko ndani ya box, mawazo yako yako ndani ya box, hayatoki ndani ya box. Kwa hiyo unajikuta miaka inaenda, umri unaenda, kuna vitu unaviwaza lakini havina. Watu wanauliza nje, wanajiuliza huyu mtu mbona maisha yake yako vile vile, kumbe mawazo yake yako kwenye box, hamna namna anaweza akachomoka hapo. Leo upako huo Bwana ameuachilia, na mfungo huu ndani ya maisha haya, mwezi huu, mwaka huu ni mwaka wa kutoka nje ya boksi. Kuna mambo makubwa utayafanya, utajishangaa, hivi ni mimi yule yule? Ni wewe yule yule. Sema umetoka kwenye wigo, umeangushwa. Ule wigo uliokuwa ukikuzuia umeangushwa. Yale mawazo yaliyokuwa yameshikiliwa yameondolewa. Vipingamizi na vizuizi vimeondolewa. Adui aliyekuwa anakuchunga kama ng'ombe, usiende, usivuke mahali penye baraka, usivuke mahali penye unono, usivuke, uishie tu hapo. Adui huyu anaondolewa. Maandiko anasema adui ataondolewa, alafu kutapanuliwa mipaka yako. Kwa adui anaondolewa ndani ya maisha yako, na kwa sababu anaondolewa ndani ya maisha yako, lazima umiliki na kutawala, lazima uone furaha na amani, kwa sababu vyote vilivyoshikilia, vyote vilivyokupa limitation vinaondolewa leo. Na hiki kitu ninachokiongea, namshukuru Mungu ametupa prayer point hii. Ni prayer point nzuri sana na very powerful, kwa sababu Nimeshaombea watu wengi sana mwaka huu ulioisha wa 2021. Wengi wale watu wa mtu mmoja mmoja nimeombea, wengi walikuwa na roho za vipingamizi, na mara baada ya kuombea anashangaa tu, mchungaji, mambo sasa yanaenda. Ulikuwa umewekewa wigo, umewekewa wigo. Kuna namna fulani hivi amani kwenye ndoa yako vurugu, mume wako ni vurugu, amani kupatikana siku moja ni wigo ule umewekewa, kwamba umewekewa wigo ili amani ipatikane siku moja. Unajikuta umewekewa wigo usiolewe, kwamba huyu atazunguka hapo lakini hataolewa. Sasa ukija kwenye zile operation nazozifanya ndio utajifunza haya mambo nayo yaongea kwa hivi wazi. Kuna juzi nilikuwa namuombea mtu mmoja ambaye alikuwa ana vipingamizi yeye na mdogo wake wote wana vipingamizi vya kutokuolewa. Sasa ni baada ya kuwawekea mikono, mapepo yakasema umetuharibia sisi, tulikuwa tumesimama hapa miaka yao yote, tumekaa hapa kuzuia wanaume wote wanaokuja kuoa wasije. Anayesogelea kuoa tumemzuia, ila anayekuja kwa ajili ya kumchezea tunamfungulia gate aingie. Mapepo yanaongea. Ni juzi tu, siku tatu zimepita, mapepo yanaongea kwamba hawa watu sisi tumekaa hapa kuzuia. Kwa hiyo zile ni limitation spirit zimezuia. Anayetaka kuja kuoa haruhusiwi kuingia kwenye ile wigo. Anayeingia kwenye ile wigo ni wale wanaochezea chezea na kuondoka. Mmoja akawa ameniambia, mchungaji, nina changamoto, wanaokuja wote ni waume za watu, lakini hamna hata mtu mmoja ambaye hajawahi, ambaye ni single, yani kijana anayekuja, wote wanakuja watu wazima. Na nikaomba, na mara baada ya kuomba mwaka jana nikamfungisha ndoa. Ameolewa na kijana mdogo tu na ni saizi yake, na maisha yanaendelea. Kabla ya maombi walikuwa wanakuja watu wazee tu wenye wake zao, wameamua huko kuwadanganya wake zao, ndio wanamfuata yeye. Kwa wameungamana, wanakaa wamepanga foleni kumharibu. Lakini baada ya kuondoa hivyo roho za vipingamizi zilizomshikilia, baada ya kumwombea yule binti, hapo hapo ndani ya mwezi huo huo mchumba akaja. Mchumba yuko speed kama gari lililo katika break, anataka kila kitu kifanyike ndani ya muda huo huo, na nikamfungisha ndoa na maisha yanaendelea. Lakini kumbe hizi vitu ni limitation, ni vipingamizi, ni vitu ambavyo vimewekwa wigo. Sasa nikwambie kitu kimoja, mara zote mtu aliyewekewa wigo huwa haelewi kama amewekewa wigo, ni mpaka roho ya Bwana iingie ifungue. Kwa hiyo yamkini kwenye biashara yako umewekewa wigo hujijui, yamkini kwenye kazi ni kwako umejiwekewa wigo hujui kwamba wewe utaishia mshahara hapa tu, hujui. Yamkini kwenye ndoa yako kuna furaha na amani imewekewa wigo, wewe hujui. Yamkini kwenye afya yako kuna wigo umewekwa, yamkini kwenye uchumi wako kuna wigo umewekwa. Yamkini haujui, lakini maombi ya leo ambatana nayo, na usikubali maombi ya leo ya kupite. Na hata kama haujawahi toaga sadaka kwenye prayer point zozote zilizopita nyuma, usikubali hii adui ya kudanganya usitoe sadaka. Hakikisha unaitoa sadaka yako, itakwenda kumuondoa yule adui aliyekaa kwenye mipaka yako. Hiyo sadaka itapiga kelele dhidi ya adui atakayekuja kuweka wavu kwako. Hiyo sadaka itapiga kelele dhidi ya adui aliyekaa na kuisogelea na kuimiliki mipaka na kukuwekea wigo kwamba usivuke mahali. Hiyo sadaka itaenda kumuondoa adui, itamuondoa yule Myebusi, itamuondoa yule Mgirgashi, itamuondoa yule Mhivi, itamuondoa yule Mhiti aliyekuzunguka ya kwamba hauna namna unaweza ukachomoka mahali hapo. Unajikuta umeshikiliwa, haujajua kama umeshikiliwa, umezungukwa, haujajua kama umezungukwa. Leo upako unaenda kukung'oa mahali hapo, wigo unaenda kubomolewa, hozi yako inaenda kupanuliwa, unaenda kuongezewa mipaka, mipaka kumiliki kwako, kwenye biashara yako, kwenye kampuni yako, kwenye fedha zako, kwenye uchumi wako, kwa mke wako na mme wako. Upendo uliwekewa mipaka, ilikuwa imewekewa upendo mipaka. Mme wako anaweza akakuita maneno mazuri, yamewekewa mipaka kwamba yasizidi 20, yamewekewa mipaka kwamba lisizidi neno moja. Mme wako anakuwa na maneno mazuri, lakini anaishia humo humo ya ndani, hayawezi kutoka. Vinywa vyake vimeshikiliwa, vimewekewa mipaka, imradi tu akutese usione furaha ya ndoa, kwa sababu ile mipaka imewekwa. Lakini Bwana ashukuriwe, aliachilia hili jambo leo, mipaka inaenda kuondolewa na utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona ndani ya maisha yako. Nataka niombe tukifungua mfungo wetu wa siku ya leo, na haya maombi yataendelea haya maombi siku nzima ya leo, kwamba Bwana akapanue wigo wetu, akatuongezee kumiliki kwetu, aka enlarge our territory. Nataka niombe sasa kwa ajili yako.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru sana kwa prayer point ya leo ambao Bwana umesema unaenda kushughulika na mipaka yetu. Mungu aliye hai, unaenda kupanua hozi ya kumiliki kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kumuondoa adui aliyetuchunga kama kondoo, aliyetuchunga kama mbuzi, aliyetuchunga kama ng'ombe, kwamba tusiende kula vitu vizuri, bali tule tu vitu vibaya vibaya. Roho Bwana, ninaomba unavyomuondoa adui yule aliyemzunguka mtoto wako huyu, aliyezunguka maisha yetu, Mungu aliye hai, panua wigo wa kumiliki kwetu, ongeza mipaka yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwondoa Myebusi aliyetuzunguka, ninamwondoa Mgirgashi aliyetuzunguka, ninamwondoa Mhivi aliyetuzunguka, ninamwondoa Mkanaani aliyetuzunguka, ninamwondoa Mhivi na Mhiti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, mipaka iliyowekewa, vizingiti vilivyowekwa, ninaviondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya maisha haya, limitation zilizowekwa kwenye ndoa ya mtoto wako huyu, limitation zilizowekwa kwenye mahusiano yake ya uchumba, limitation zilizowekwa kwamba awe na mahusiano ya uchumba lakini no ndoa, pasiwepo na ndoa iwayo yoyote, kwa jina la Yesu, hicho kipingamizi, hiyo limitation ninaiondoa leo kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uchumba tu, bali itaenda kwenye ndoa, uchumba wake utaenda kwenye maturity ya ndoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninapanua e Mungu aliye hai, kama Bwana uishivyo, ukapanue hozi ya watoto wao katika uchumi wao, akaunti zao, akaunti zile ambazo zimemiliki fedha kiasi fulani, haijawahi vuka hiyo hela, haijawahi kaa, imewekewa mipaka kwenye akaunti kwamba ikae siku 3 tu, baada ya hapo iondoke, ikae wiki, baada ya hapo iondoke. Roho Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, unavyopanua hozi za kumiliki kwetu leo, ninaomba ukapanue wigo kwenye akaunti za watoto wako, kwenye fedha zao, kwa jina la Yesu. Panua wigo kwenye amani ya watoto wako. Watoto wako wamewekewa wigo wa amani, iishie siku moja, iishie masaa mawili, iishie dakika 5. Hiyo wigo unabomolewa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Mungu aliye hai, panua hozi ya kumiliki kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ile roho ya hofu iliyowekwa kwenye mipaka, ili mtoto wako kila anaposogelea kuvuka kwenda mahali pengine, hofu ya mauti inaingia, hofu ya kushindwa inaingia, hofu ya kila aina inaingia. Kwa jina la Yesu, hofu inaondolewa na mipaka inaongezwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, e Mungu aliye hai, enlarge the territory, panua wigo wa kumiliki kwa watoto wako, waongeze sana, wazidishe sana watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, hata sadaka wanazoziachilia za kuenlarge territory zao, za kuongeza hozi zao, za kupanua mipaka yao, Roho Bwana ninakusihi kwa jina la Yesu, sadaka hizi zinavyopiga kelele, Mungu aliye hai, moja kwa moja leo leo ukapanue hozi za kumiliki kwao, ukaongeze mipaka ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka wa 2022 uwe ni mwaka wa kuongezewa mipaka, uwe ni mwaka wa kuongezewa hozi, pasiwe tena na maisha kama ya 2021. Mungu aliye hai, watoto wako wapeleke kwenye viwango vingine, ukawapeleke kwenye kumiliki kwingine, ukawapeleke kwenye neema nyingine, ukawapeleke kwenye viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru, amen. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukaichukua sadaka yako, ishike sadaka yako. Unapoiachilia sadaka yako, utaniandikia kwamba hii ni sadaka ya kuongeza kumiliki kwangu ama ya kupanua hozi yangu. Unaweza ukaandika kama Kiingereza ya kuenlarge my territory. Vyovyote utachagua lugha ambayo itaongelewa kama hivyo navyosema, halafu utaiachilia sadaka yako. Utakuja inbox utaniandikia, nami nitatamka, nitalirudia hilo neno la leo kwa neno la kinabii na kwa sauti ya kinabii, na nitasema, e Bwana Yesu, mwaka huu 2022 uwe ni mwaka wa kupanua wigo wa mtoto wako huyu na uongeze mipaka yake kwa jina la Yesu. Nitakutumia hiyo message nikitamka hayo maneno, nitayarudia, nitayarudia, nitayatamka, nitayarudia katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, umwinulie hozi, ukaongeze hozi ya kumiliki kwake. Hayo maneno nitayatamka, alafu nikiyatamka nitayatuma kwako kama yalivyo. Nitaizituma hizo prayer point zako kama zilivyo, na itakuwa ni neno, ni jambo la kinabii la kuruhusu hizo baraka zigeuke, baraka zilizokuwa zimezuiliwa zikugeukie wewe, ile neema ikujilie wewe, ile mipaka ibomolewe, ile mipaka iongezwe, hozi ya kumiliki kwako iongezwe. Halafu utashangaa kuanzia leo leo kuna mambo utaanza kuyaona kwa namna ambayo haijawahi tokea. Na nataka niombe na wewe kuanzia muda huu mpaka jioni tutakapofika, vile ambavyo ndani ya moyo wako unaguswa kutoa sadaka iliyo njema kwa Bwana, sadaka ambayo unatamani Mungu. Kwa hiyo hozi ya kumiliki kwako iongezwe. Kuna namna umechoka, kuna maisha fulani umechoka. Sikiliza, yale maisha uliochoka, kuna kitu kimekushikilia. Huwa naangalia mbuzi anaweza akafungwa kamba akawa anazunguka, hajui kama amefungwa kamba, anajikuta tu anakula pale pale, anakula pale pale, anatamani vitu fulani nje, lakini hawezi enda kwa sababu ile kamba imemfunga. Ile ni limitation ile. Unapo achilia sadaka yako na kusimama na maombi haya siku ya leo, ile kamba inakatika, na ile kamba ikikatika unavielekea vitu vinono. Kwa hiyo huu mwaka ni mwaka wa vinono sana kwa jina la Yesu. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo, lakini pia unaweza ukaziachilia sadaka namba hizo, lakini kama unaweza kuitumia ile lipa namba yetu basi nitafurahi zaidi, lakini ikikushinda utatuma kwenye namba zile ulizozoea ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.